Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ui, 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 Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo ambayo tunaangalia yale yaliyojiri leo katika michezo. Katika habari zetu tumeandaa habari ambazo zimekuwa ni nzuri baada ya kuona kuwa ligi kuu ya Tanzania bara imeendelea kulindima leo katika viwanja vingi sana. Lakini hapa tukiwa sisi Wanavumbua TV tukifuatilia sana mchezo wa Yanga Sport Club ambako tulikuwa uwanja huo wa Taifa ambako ni jijini Dar es Salaam hapa mitaa ya Temeke. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment tukiwa katika studio za Vumbua TV na Fabidigo TV. Mimi ni mtangazaji wenu ambaye naitwa Fabidigo. Okay. Katika matokeo ya leo tunaweza kukuambia ukweli kwamba mpira ulikuwa ni mgumu kati ya Biashara United na Yanga ambao wakiwa ni wenyeji wa hiyo mechi ambako Yanga walikuwa wanacheza na Biashara United katika viwanja vya Taifa au uwanja wa Taifa, ambako huko sasa tunaweza kusema mpira ulikuwa ni mgumu kama mimi nilivyoshuhudia kwamba nimeshuhudia mpira ulikuwa ni mgumu, maana kipindi cha kwanza walitoka draw, yani hawakufungana kabisa goli lolote, hata mashuti golini yalipigwa ni machache sana, mpira ulikuwa unachezwa kati kati. Katika habari hii hapo kocha wa Yanga ambaye anaitwa kocha wa Yanga huyu ambaye anaitwa Mkwasa, baada ya kuenda katika vyumba vya kubadilishia nguo au kwenye mapumziko half time, ambako alienda kuwapa mawaidha mengine na kuwapa mbinu zingine wachezaji wake ambao waweze kufanya vizuri ili waweze kupata ushindi. Na Biashara United walifanya hivyo hivyo, lakini walivyoingia kipindi cha pili Yanga wakaamua kubadilisha mchezaji papo kwa papo kabla ya kuanza hata dakika moja ya kipindi cha kwanza. Waliamua kumtoa David Molinga huyu Mkongoman, kumleta jamaa anayejiita mchezaji ambaye ameingia amefanya mambo mazuri na kufunga goli la kwanza la Yanga Sport Club katika dakika kama 84, ambako mpira ulikuwa unaelekea kuwa draw, lakini Yanga wakapata goli na goli likawa la ushindi ambalo Yanga wakapata 1-0. Sisi tu Wanavumbua TV tulikuwa tunatuma mipira yote au online TV tulikuwa tunatuma live kabisa na highlight tuliyowatumia mmeipata. Kwa katika habari hii tumeunganisha tuwape michezo kama hiyo, lakini mwisho wa siku tunarudi katika kuangalia Yanga kwamba kweli tulivyokuwa uwanjani tukakutana viongozi wa Yanga kweli wanalalamika kuhusu striker kwamba hawana, wanamtegemea Molinga. Molinga ni mzito, anapiga chenga chenga wala hazina manufaa yoyote. Kwa wanasema wanamleta Mark Makusu, lazima aingie Tanzania. Kwa wamesema kabla ya mechi ya Yanga na Simba lazima Mark Makusu awe ametua Yanga Sport Club. Habari imekuwa imejiri, habari imekuwa ni ya viongozi. Habari imekuwa ya viongozi wa Yanga. Sisi tukifuatilia hiyo habari kwa undani zaidi tukiwa uwanjani pale na kuongea na wakubwa wao wa Yanga Sport Club. Lakini cha kufurahisha ni kwamba mashabiki wa Yanga bado wanajitokeza na kuisapoti timu yao, kwamba bado wanakubali timu yao kuwa bado itawapa kitu. Asante sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.